Uyakumbuke Bwana.
Yaliyotupata, uitatazame na kuiona aibu yetu. Walitenda dhambi, walitenda dhambi, walitenda dhambi, wazazi wetu walitenda dhambi, hawako nasi, hawako nasi, hawako nasi, maovu yao tumechukua, urithi wetu na nyumba zetu imegeuka leo ni mali ya wanyang'anyi. Uyakumbuke yaliyotupata, uitatazame na kuiona aibu yetu.
Tumechoka.
Tumechoka Bwana, kuonewa, tumechoka Bwana, tumechoka Bwana, utusaidie. Tumechoka Bwana, kuonewa, tumechoka Bwana, tumechoka Bwana, utusaidie. Kwa sababu hiyo mioyo yetu yazimia Bwana, na macho yetu hayaoni vyema. Kwa sababu hiyo mioyo yetu yazimia Bwana, na macho yetu hayaoni vyema.
Tumekuwa yatima tusio na wazazi, maji haki yetu leo twanunua. Tumekuwa yatima tusio na wazazi, maji haki yetu leo twanunua. Wanasema nitazungumza na wazazi wenu waliopo leo niwasaidie. Wanasema atazungumza na wazazi wetu waliopo leo atusaidie. Anatamani, anatamani kutusaidia Bwana. Anatamani, anatamani kutusaidia. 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 Anatamani, anatamani kutusaidia Bwana. Anatamani, anatamani kutusaidia.
Ndiwe Mungu aliyeziumba mbingu zote zapendeza, na aabudiwe pekee, kwa kuwa yeye ametufanya tunaishi. Na ahimidiwe Mungu aliyeziumba mbingu zote zapendeza, na aabudiwe pekee, kwa kuwa yeye ametufanya tunaishi.
Kila mwenye pumzi leo amsifu Bwana, amsifu kwa matoazi tena yaliyoyo. Kila mwenye pumzi leo amsifu Bwana, amsifu kwa matoazi tena yaliyoyo. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya. Kila mwenye pumzi leo amsifu Bwana, amsifu kwa matoazi tena yaliyoyo. Kila mwenye pumzi leo amsifu Bwana, amsifu kwa matoazi tena yaliyoyo. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya. Mungu wetu anaishi mahali pa nyimbo, Mungu wetu ameketi mahali pa sifa. Mungu wetu anaishi mahali pa nyimbo, Mungu wetu ameketi mahali pa sifa. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya. Maana kupendeza kumchezea Bwana, tena kufurahisha kumwimbia wimbo mpya.
Bwana ni mlinzi wangu na uvuli wangu. Bwana
Zapendeza. Na aabudiwe pekee kwa kuwa yeye ametufanya tunaishi.
Amen. Wapi makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo? Maana Bwana atakulinda na mabaya yote. Yeye ni mwaminifu atendaye mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Naomba tusimame. Ambia jirani yako, jirani, tusimame. Tunataka kukaribisha wanasifa kwa muda mfupi mno tuweze kumtukuza Bwana. Niliona watu walijaribu wengine kusimama wakasema sasa naweza kusimama nikashindwa jinsi nitaweza kudansi. Tuko sura moja na wewe. Kwa voko niko sawa, lakini kudansi ni balaa mno. Lakini mambo mengine yote tuachie Mungu. Bwana anatenda makubwa. Nataka tu tumpe Bwana makofi na vigelegele, ijulikane kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaabudiwa na wanavale na anafaa kuinuliwa. Mpe Bwana makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Tusalimiane hewani kila moja. Hallelujah. God is good and all the time.
God is good and that is his nature.
Amen.
Wow.
Tunataka kumuinua, tunataka kusema uinuliwe Bwana kwa sababu ametenda mema. Amen. Unampatia sadaka ya makofi. Hallelujah. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Yesu, umetenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Uinuliwe Yesu, Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Yesu, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, Oh, aheshimiwe, yeye ndiye Bwana. Ainuliwe Yesu, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, Unapiga makofi yetu kila mmoja, unampigia Yesu maana anastahili. Amemwangusha Farao na majeshi yake. Ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, Ametufanya leo tuko hapa kumwinua. Ainuliwe Yesu, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, Ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Bwana ametuinua.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Tunataka tugeuke ile sehemu, tumbariki Yesu maana ametenda mema. Kila mmoja bariki, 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 bariki. Unamtafuta jirani yako, unambariki, ni kwa ajili ya Yesu. Bariki, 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 bariki. Unamtafuta mwingine tena. Hallelujah. I bless you, I bless you, bless you, bless you, bless you, bless you. Wapi shangwe na vigelegele?
Asubuhi ya leo Bwana amekuwa pamoja nasi na ataendelea kukuwa pamoja nasi. Mighty Father, in the name of Jesus Christ, we give you thanks and we give you honor for your faithfulness and your kindness. Thank you, Jehovah Lord, because you are a God who speaks unto us. And we pray, King of Glory, our Master, that as your servants speak unto us, we pray for our listening skills, that we shall be able to listen from you well, that we shall be able to hear from you, King of Glory. May you help each one of us as we continue, Jehovah Lord. We cover our eyes by the blood of Jesus Christ. We cover our ears by the blood of Jesus Christ. And we demolish every argument that sets themselves up against the knowledge of God this time. May they be defeated in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. And we take captive every thought and make them obedience to Christ in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord, for your servant. We cover your servant with the shield of faith, which will help him to extinguish all the flaming arrows from the evil one. Have mercy upon him even as he speaks unto us, Lord. May you help us, King of Glory. We lay down our wisdom for your wisdom. We lay down our knowledge for your knowledge. We lay down our experience for your guidance and your direction. Help each one of us, Jehovah. We love you and we say thank you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and believe. Amen.
Amen. Inua mikono yako juu kabisa, alafu tupige visaenda kuangusha ukuta wa Yeriko. Wapi makofi? Na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Asante.
Karibu.
God bless you. Asante Pastor, asante Praise and Worship. Watakuja tu. Watakuja kumalizia. Now, nataka tuangalie mambo machache kuhusu Mfalme Hezekia. I mean, no, sorry, Mfalme Jehoshaphat. Tutarudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20, tuliwachia, nafikiri tulifika 7. So basi kama umepata unaweza soma haraka.
Hiyo 7 inasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele?
Endelea.
Nao walikaa humo, wamekujengea hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii.
Wewe si second class. Huyu mtu wa Mungu anasema wakati ulifukuza watu ukatupatia Waisraeli waka occupy, na wakasema kulikuwa kuna wanyama, lakini Mungu akamwambia msifukuze wanyama mara moja, endeni polepole, maana mkichukua hiyo wanyama wataanza kuuma nyinyi. Mungu ana mpango. Nataka kumwambia jirani yako, Mungu ana mpango kwa maisha yangu. Mimi najua na Mungu anajua, yeyote anayepigia makoti Bwana, yeyote anayelilia, yeyote ambaye anajitakasa kuvaa manguo ya magunia na hata majipu, hawezi, he cannot fail. And therefore you are not a failure until you accept yourself ya kwamba I have failed. So akasema tulijenga nyumba ya Mungu. Anasema mstari wa 8, nao walikaa humo, wamekuchengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema yakituchia mabaya. Iko mabaya yanafanyika katika kijiji yako, kuna mabaya katika town ya Eldoret, kuna mabaya, na so kwa Kenya mzima kuna nini? Hata serikali mpya kuna maneno mabaya, maana shetani kazi yake ni kuharibu. So president mwenyewe analia, anahitaji msaada yenu kwa maombi. Ni kusema maombi itafungua mlango.
Ni kusema maombi inaondoa mapepo katika jina la Yesu. Ni kusema maombi inafungua, ni kifunguo yako. Because unanena na Mungu. Na hawa walijengea Mungu pale pa kuabudu. Na leo tumekuja kuabudu. So don't mind who has come, who has not come. That is not your problem. Kila mtu atakufa kifo chake. Kila mtu atapokea baraka zake yeye mwenyewe. Kila mmoja atainuliwa kivyake.
Amen. Hallelujah.
And I want you to believe today.
Hallelujah.
Sio kesho. Kanisa hii itakuwa kanisa kubwa. Very soon utaona mambo amepatilisha mambo makubwa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Na ninaomba yeye chochote shetani ameshikilia leo hii utafunguliwa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Chochote ambacho imekusumbua kwa muda mrefu, Bwana afungue njia.
Hallelujah.
Kama kuna makamba ya mauti atakata na upanga ambaye kataa kuwili, ambaye ni neno lake. Mungu anaweza. Akasema ulifukuza watu, tukakuja tukakujengea nyumba ili mabaya yakituchia, mabaya bayana ya upanga. Kuna watu wanawawa, watoto ya watu wanakatwa. Watoto wetu tunahitaji kuomba, wazazi na watoto. Kuna wale wanakuja kutanganya watu, hata wanakuja kanisani wanataka kuoa mtoto, amin, kuoa msichana yako au yangu, lakini ana nia mbaya. Wengine wanakuja wameangalia Pastor Wanyama iko na mali, kwa hivyo anapitia hapo.
Ameona mahali pa mteremko.
Yeah. Hata hakuna maombi, lakini shortcut. Na wakikosa hiyo wataua mtoto. Mtoto yetu, watoto yetu hawezi kuingia katika mkono mbaya. Tunakataa roho hiyo mbaya, roho chafu ya shetani, roho yeyote ya kifo, roho yeyote ya kuleta maangamizo, tunakataa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Kama unaamini shangilia na kusema yes.
Yes.
In Jesus mighty name.
Hallelujah. Amen.
Najua lazima to put the devil where he belongs.
Lazima tumweke shetani mahali anastahili.
Huwezi kutembea tu na watu wajinga. You must be smart. Na kuwa smart ni kuita jina la Bwana.
Amen.
Hakuna pesa kwa mfuko, lakini nasema Bwana atapeana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ujui huko mbele itakuwaje, lakini unasema God is in control.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kama mabaya ya ikituchia, upanga, hukumu au tauni au njaa. Njaa inaua watu. Umesikia njaa inaua? Iko katika Biblia. Na King Josephat aliuliza Mungu, wakati njaa imekuja kuwa watu, kuna mtu unashiba. Usifikiri utakuwa na shiba kila siku, na usitumie vitu Mungu amekupatia kwa njia mbaya, maana siku moja itakwisha. Wale walikuwa tauni hii walikuwa wanapika watu wako na mali hawako, na watoto yao walikufa kwa sababu hawakufunzwa njia ya kupenda Mungu. Naomba nyumba yako hata ukiondoka na yangu, watoto Mungu atawainua na nyumba hiyo itaendelea katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Hawatapita na kusema angalia yule alikuwa mhubiri na watoto hawako. You have to be serious. Watu vijana, muombee wazazi wenu. Muombee wa mama. Mama yako akikuweko atakusaidia. Baba akiweko atakusaidia. Ni maombi kumwambia Bwana saidia familia. Ni wangapi wameombea wazazi yao, wameombea akae siku nyingi. Wengine wanataka wazazi yao wakufe, lakini sio wale wako hapa. Lakini inaweza kuwa kama ukiwa na wrong spirit motive.
Ukiwa na nia mbaya unaweza kuwa.
Akasema ikiwa mabaya haya yamekuja na hata na njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii ambayo tuko hapa mbele zako, maana jina lako limo Katika nyumba hii. Hapa Mungu yuko. Kama ulikuja ulitupata na unataka kuondoka, vile vile ondoka na sisi tutakuweko.
Na sisi tutabaki.
Tuna kazi ambayo Mungu, tuna haki, tuna kumbukumbu
Amen. Hallelujah.
na kuna sehemu katika huduma. Kama una sehemu ni juu yako. So hatuwezi kulialia. Tunalilia mwenye uwezo. Tunalilia mwenye kupeana.
Amen. Hallelujah.
Tunalilia mwenye kupeana uzima.
Amen.
Yeye ni Yesu, jina lake ni mfalme ya wafalme. Yeye ni mwanzo tena yeye ni mwisho. Yeye hawezi kushindwa na jambo lolote.
Amen. Hallelujah.
Shangilia Yesu na kupiga makofi.
Asante Yesu. Hallelujah.
Mungu awatendee mema.
Amen.
Mungu akutendee mema. Wakasimama. Mstari wa 10 na mstari wa 10. Pastor, unaweza kusoma?
Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliotutayarishia.
Kujia, yeah.
E Mungu wetu, je, utawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tutafanyaje, lakini macho yetu yatazama kwako.
Amen. Macho yetu wanatazama kwako. Utatazama yeye. Tutapata nafasi ya kuomba dakika 2. Ujiombee. Prepare yourself. Wewe, you are a great woman, a great man of God here. Vijana, wasichana, it does not matter. Hata praise and worship. Mwingine anaweza kusema hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia, I mean, kufanya watu. Unajua watu wengi wanataka kuonekana. Hawataki Mungu kuwatumia. Na Mungu atainua, anasema atainua mtu kutoka kwa mavumbi. So kama hata sauti ya praise and worship si mzuri, Mungu atatengeneza. Kama kwaya si nzuri, Mungu atatengeneza.
Amen.
Kama wewe mwelekezi, wakati watu wanakuja unakaribisha, Mungu akupe furaha.
Hallelujah. Amen.
Because the way unakaribisha watu ndio vile watafeel wamekaribishwa. Na usilete vitu yako au yangu kutoka kwako, ulete kanisani.
Silete mambo yako hapa.
Tukitoka huko tuombie Mungu tusionekane, lakini wewe ufanye nini kwa maisha yako?
Uonekane. Amen.
Mungu ana njia yake. Njia za Mungu ni special.
Amen.
Na ninaomba hata kwa wale wa kwaya, wale wa mama wamekuwa hapo, ya kwamba Mungu will renew your strength. Ataongeza nguvu zako kila siku.
Amen. Fanya, atafanya upya nguvu zenu kila siku.
Kwani itakuwa ni kazi gani yangu? Ni kuomba.
Amen.
Na we uombe. Kama kuna uchungu Mungu aondoe.
Amen.
Kama kuna kurekea kwa mwili Mungu ataondoa.
Amen.
He is the one to do that. Sio wewe na mimi.
Ndio Bwana.
Na Mungu baada ya kulilia Mungu twende 21, because nataka kumaliza alafu praise wanakuja. 21. Pastor, hebu soma 21.
21 kuanzia penyewe. Yehoshafati akalala na babaze.
Wewe nasoma wapi?
Mstari wa 21.
Nifikiri ni chapter 21.
Chapter 20 verse 21.
Bado tuko hiyo 20 kifungu cha 21, pole.
Yes, soma soma.
Inasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwimbia. Now, baada ya kunena kwa hekalu, walienda another step, hatua ingine. Mtu wa Mungu huwezi kuwa katika hatua moja. Kama biashara yako haifanyi kazi, ulize Mungu ni nini imefanyika, na usifungue hiyo biashara kabla we uchafunga pana fungua na kuweka wazi. Kwenda omba, uliza Mungu wale wanakuja leo, ulete watu ambao wanaweza kununua hizo manguo. Kama ni manguo unashika huko, hii na hii na hii, uonyeshe. Hata ile watu hawajui Mungu wa Hindi, unajua huwezi kufuata Muhindi mpaka nyumba yake, mpaka kwa duka, atakufungia nje, maana hawajui miguu yako iko namna gani. Tena hiyo duka yako kuna wengine wanaingia na wizi. I'm talking either duka au whatever you have.
Ongea kwa chochote ulicho nacho.
Sasa walishauriana, alafu Mungu akampa. Ukisoma hiyo yote utakuta Mungu alisukumusia. Spirit of revelation came, spirit of vision, ile maono alimwambia, alisukumusa katikati ya watu na akasema, mchakueni watu wa kuimba, sio kuimba tu bora kuimba, kwa uzuri wa nani?
Roho ya ufunuo, roho ya maono.
Wa Bwana, to the beauty,
Kwa ubora wa Bwana.
sio kila mtu. So kama una talanta hiyo, resign na kukaa chini,
Jiuzulu na ukae chini.
because Mungu anangojea hiyo. That is the power.
Hizo ndio nguvu.
Kusifu Mungu na kusema wewe peke yake, fadhili zako zinakaa milele.
Amen.
Wewe ni Mungu, huwezi kushindwa.
Amen.
Wewe ni Mungu ambao unashinda.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu ambao unajua yote.
Asante Yesu.
Wakachakuana. So Mungu akuchakue, sio bora kwaya, kwaya bora.
Amen. Lakini kwa bora.
Kwaya bora inalete uwepo wa Mungu hapa duniani kwa kanisani.
Amen.
Hakuna, it is bad kuwa kanisa ambaye ni baridi. Unakuja unatembea kama wewe ni mgonjwa, na Biblia inasema let the weak say I am. Yes, you can be strong in the name of Jesus.
Wacha walio dhaifu waseme nina nguvu. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Watu wangapi ambao wanaamini Mungu katika mahali hapa?
Amen.
Pigia Yesu na kusema I receive the power.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Clap for him and say I receive the power.
Piga makofi na useme napokea nguvu.
Hallelujah. Don't mind kile unakula, Mungu atapeana.
Usijali kile utakula, Mungu atapeana.
Au usiwe na imani kidogo, umekosa chakula unaanza kukasirika, utakufa bure.
Naanza kuwaza na kuwazua, itakuwaje? Leo nimeisha.
Tafuta Mungu. Ukitafuta Mungu na kunena neno lake haisemi uongo.
Amen.
Kama amesema atatenda. Kama amekushafanya kwa mwingine atakufanyia.
Hallelujah. Asante Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakachakuana wale watakaimba kwa uzuri wa Mungu. It is important.
Ni ya muhimu.
Praise and worship is important in any church.
Katika kila kanisa kusifu na kuabudu ni ya muhimu.
Wasee na wamama na waelekezi na kwaya, everything included,
Kila kitu kikiwemo.
ni muhimu sana.
Amen.
Lakini ni muhimu wakitembea na utakatifu.
Hallelujah.
Because wanasema pasipo utakatifu hatuwezi kufanya nini?
Kumuona Mungu.
Kumuona. Wacha kufika kumuona. So utakatifu lazima ushikilie.
Amen.
Now anasema hivi 22,
Na mbili.
eh?
Yeah.
22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapikwa, kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu walipowaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hawa wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzake. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Na ukisoma na kuendelea utakuta mali walikuwa naye wale watu wa Mungu walianza kurokota. Kwanza ilikuwa vita, Josaphat na wana wa Israeli wakatazama Mungu. Josaphat akamwambia, tazameni Mungu, msiogope. Mungu atawapigania. Mungu anahitaji watu wajasiri kwa kwaya, kwa praise and worship, kwa kila mahali. Wakati mtu analialia anamwambia hapana, Mungu atafanya kitu. Na lazima uwe na hiyo thibitisho katika jina la Yesu. Now the Bible says they helped to destroy each other.
Walisaidia kuharibu kila mmoja.
Yani Mungu alifanya wale walikuwa wanatembea pamoja. Let God destroy. Mungu haribu chochote ambacho ni kisirani katika mbele yako.
Acha Mungu aangamize.
Alikonganisha wao. Waisraeli walikuwa naimba tu na kusema wewe Bwana ni wa majeshi, wewe ni unadumu milele na milele. Hawa walikuwa kwa ile utukufu, kwa utakatifu wa Mungu. In the other side, Mungu akafanya watu wafanye nini? Now jeshi walikuwa nyuma yao na waimbaji walikuwa mbele. It is the opposite side.
Ni upande ule mwingine wa nyuma.
Wewe unayeimbia Mungu, tumika vizuri.
Amen.
Mungu akusaidie kukupa nafasi ya kutumika vizuri.
Hallelujah.
Utumike mpaka unagusa moyo wa Bwana katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Mungu will be able to come down and touch each one of you today.
Na kwamba Mungu ashuke chini siku ya leo na aguse kila mmoja wenu.
I believe that.
Ninaamini hiyo.
Nimekuja hapa najua nitaenda Kana kwa uwezo wa Mungu na tutarudi, nitaendelea kuwaombea na nyinyi muombe. Kwa sababu Mungu vile vile atawainua nyinyi. Kama ameniinua, nimetembea karibu dunia yote.
Amina.
Na hapa Mungu atainua watu ikifika wakati yake.
Amen.
Itainua watoto wako ikifika wakati yake.
Hallelujah. Asante Yesu.
Endelea kuomba na kushangilia.
Amen. Hallelujah.
Amen. Walishinda si kwa kupigana. Maana Mungu alimwambia vita sio yenu. I have taken over. Mwambie Mungu sasa ile vita iko mbele yangu nimekuachia. Hand over to him. Mwambie nimekuachia.
Amen.
Unipiganie watoto waende shule, unipiganie. Ya kwamba niko mgonjwa, unipiganie. Ya kwamba hali yangu ni mbaya, unipiganie. Hand over everything. Usibebe mzigo kwa kichwa chako.
Amen.
Wachia Bwana. Walishinda. Wakarokota mali ya hawa. You know Mungu anafungua njia. Sababu if you are not committed kwa Mungu, God cannot be committed unto you.
Kama hujajitolea kwa Mungu.
Nataka kusoma ya mwisho. Isaya 35. Tunaongea juu ya kuwa katika jangwa. Josephat alikuwa katika jangwa ya mauti, lakini alichukua hatua. Hali ulio nayo ni the same. Maybe Hali yako ni tofauti, lakini the results can be the same. Wewe ni mtu ambaye hujui mbele na nyuma, hujui utakula nini, watoto watasomesha namna gani. Because kitu kizuri ni Mungu kubariki kazi ya mikono yako, so that you don't become a beggar.
Ili usifanyike mwombaji.
Unaomba watu, unachokesha watu, hata unachokesha Mungu pia. Kuna wakati tunahitaji kushukuru baada ya sisi kubarikiwa.
Amen.
Sio kila siku kuombaomba. Nikumwambia asante, hata kama hakuna kitu unamwambia Mungu asante. Mungu atatenda.
Amen.
Zaburi, Isaya 35 inasema, hii inahusu utukufu ya baadaye ilipatikana katika Sayuni. Sayuni ni pale pa maombi. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Nyika ni desert. Na Isaya Mungu anamwambia, maana wamepitia jangwa kwa siku nyingi, lakini sasa mimi nageuza pahali kulikweko soro, kwa Kiswahili ni huzuni.
Huzuni.
Watu watafanya nini? Watafurahi. Na Mungu mwenyewe, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akupe hiyo furaha. Umeteseka, una furaha, umekuwa mgonjwa, sema kwa jina la Yesu nimepona, na Bwana atakupatia furaha yake. Furaha ya Mungu unahitaji, na Mungu akupatie katika jina la Yesu. Na ungekuwa mtu mwerevu ungesema amen.
Amen. Hallelujah.
Pokea kama vile moyo wako imeamini. Mstari wa pili, ya kwamba jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Tena jangwa itaanza kujitokelesha nini? Maua. Mtu atakuona anasema hata hii mama amekwisha. Wewe bado kwisha, yeye ndiye atakwisha. Maana wakati yako unangojea. Wewe si mtu ya kukwisha, unaenda mbele katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Wewe kama pana pikia mwenye uwezo, then sitakusema kitu.
Ujijazie mwenyewe tu.
I believe. You have to believe. Lazima uamini.
Amen.
Yeah. Ukiamini atakuondoa kwenye hiyo mambo. Wakati Esther alikuwa naenda American Embassy, sisi na mama tuliomba tukasema hatuwezi kwenda huko, hatuna nafasi. Na nikakuja nikatoa Thanksgiving hapa kusema Mungu asante, Esther atakuwa sawa. Na tukaomba. Alienda peke yake. Wale wengine tulikuwa naenda na wao. Na Mungu alipofika huko alimpa kibali, akapewa visa ya 2 years. Yeye peke yake. Mungu awajalie wakati watoto wenu wanatafuta njia imefunguliwa.
Amen.
Mungu atafungua njia katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na wapokee neema ya Mungu siku zote
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Tumeombea yeye, tukapeleka airport, amefika salama. Ile familia ameenda kukaa nayo, akasema huwezi kulipa chochote. Neema ya Mungu hata iko katika Amerika.
Amen. Hallelujah.
Neema ya Mungu hata iko Amerikani. Kasema shule hutalipa pesa hata transport. So Mungu sio hapa peke yake, everywhere Mungu atakusaidia.
Kila mahali.
Bwana atanena pamoja na wewe na utukufu wa Mungu utaonekana.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes I believe.
Ndio ninaamini.
Simama kwa miguu yako. So jambo lingine tunaposimama, kaa chini kidogo, wacha nimalizie hii. Kaa chini asante. Tuende number 3, verse 3. Anasema litieni nguvu mikono aliyo nini? Dhaifu.
Yafanyeni imara makoti yaliyoelekea. Now, kwanza mstari wa 3, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara makoti iliyolegea. Waambieni walio na nini? Moyo, Moyo wa hofu. Jipeni moyo. Msifanye nini? Msiogope. Tazama Mungu atafanya nini? Atakuja na kisasi na malipo, si ndio? Na kisasi na malipo. I want to read it properly ili uelewe inasema nini. Jangwa ni pale hakuna kitu, lakini Mungu ametembelea jangwa. Na ndio anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu. Kuna mtu iko na Mungu hapa? Mungu wenu atakuja na kisasi na nini? Na malipo. Mungu analipa. Mungu anaweza kukulipa sawasawa na imani yako. Mungu anaweza kukulipa kulingana na vile unaamini. Mungu atakulipa sawasawa na vile mnamtukuza. Leo hii mtukuza yeye na kuamini katika jina la Yesu. There is a reward.
Kuna thawabu.
Mungu analipa. Ni Mungu peke yake amefanya.
Amen.
Do we have many people here? How many people are here?
Wangapi wako hapa?
Wangapi wanaamini leo hii ni siku yako ya mwisho Bwana kukubarikia?
Amina. Asante Yesu.
Inua kama unaamini wewe.
Amen. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, mikono yote iliyoinuliwa, wewe Baba wamekuinulia wewe, na ni wewe peke yake ndio utaleta tofauti ndani ya maisha yao.
Oh yes. Yes, Lord.
Ninaomba kama mtumishi wako Baba alasiri ya leo, ya kwamba kila mikono Bwana ukaibarikia, mikono hizo ukabarikia, ya kwamba mikono yao hawezi kuelekea, ya kwamba miguu yao hawezi, makoti yao hawezi kuelekea, hawezi kurekareka, hawezi kukosa nguvu.
Oh, yeah. Yes. Yes.
Kila makoti ambayo ina nguvu ukatia nguvu katika jina la Yesu. Mikono ambayo imekosa baraka unaondoa laana na unaweka baraka ndani ya mikono hiyo. Afya yao itasiti, afya yao itaendelea, afya yao itakuwa kila wakati, hakuna kuchoka, maana kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa. Bwana, wapokee. Mara ya kwanza wapokee baraka zako, mara ya pili wapokee baraka zako, mara ya tatu mikono yao yabarikiwe, mara ya nne yale Baba makoti ambayo imeelekea unatia nguvu asubuhi ya leo. Mara ya tano waitwa walio heri, ondoa kwenye eneo la hatari, ondoa kwenye eneo la umaskini, ondoa kwenye eneo la kutoamini. Mara ya sita waitwa walio heri, mara ya saba waitwa walio heri, mara ya saba wafanikiwe kabla wajaondoka kwenda nyumbani. Baba, ninakuabudu, ninakuinua. Hawa ni watumishi wako Baba Mungu, tangu wameingia hapa tumekuwa pamoja na wao. Leo hii Baba, neema yako ikawashukia. Inua mikono yako Bwana, neema yako ikawashukia. Baba Mungu, wakati umewapatia rasilimali, Yesu watakumbuka kukutolea. Naomba wataitwa waliobarikiwa, kama vile ulibarikia mtumishi wako King Solomon, alibarikiwa maana alikutolea. Abraham vile vile uliahidi baraka wao na watoto yao, maana wamekuja katika nyumba yako. Hawajakuja kwa sababu ya sisi, wamekuja kwa sababu yako. Rehema zako Baba ikaonekana kwao. Ninaomba Baba, kila aina ya mauti unaiondoa, kila aina ya failure unaiondoa, kila aina ya magonjwa unaiondoa, kila aina ya aibu unaiondoa, hata na magonjwa unaiondoa, hata na mambo yasiyoeleweka ukaiondoa, hata na ndoto mbaya mbaya usiku ukaiondoa.
Baba, shuka katika mahali hapa. Shuka na kuweza Baba kukusa maisha ya watu wako. Kusa kila roho alasiri ya leo. Kusa kila nafsi alasiri ya leo. Uwepo wako ikashuka katika mahali hapa. Ninaomba Baba moto wako ikachoma kila kisirani, ikachoma kila takataka, ikachoma maovu na mabaya, ya kwamba wataenda nje wameng'ara. Ondoa huzuni ndani ya mioyo yao na kuwapatia furaha ya milele na kumpa nguvu. Baba wa mbinguni, hakuna mwingine awezaye, ni wewe peke yake. Ni wewe peke yake tumekutegemea. Ni wewe peke yake tunakuita na kusii alasiri ya leo. Baba, isiwe kama kila siku. Tunaomba rekebisha kila hali, rekebisha kwaya, rekebisha waelekezi, rekebisha wazee, rekebisha wamama, rekebisha praise and worship. Baba, kila mmoja wetu rekebisha, hata sisi wachungaji tunataka kutembea katika njia zako. Tunakupa sifa ya shukurani kwa makofi. Tunajua wewe ni Bwana wa mabwana, wewe huwezi kuwacha watoto wako. Tunaomba Baba, neema yako ikatosha, na unapanua kanisa lako na unapanua watu wako tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama umeamini unasema amen. God bless you. Praise and worship just come. Na wakati praise and worship wanakuja, tunashukuru nyinyi kwa sababu ya kukuja. Najua ni ile siku ya Pasaka. Kuna watu ambao walipoteza wapendwa wao, tunasema pole. Kuna Teresia vile tumeambiwa na pastor last week, vile vile nafikiri Sister Mbani Josephine alipoteza mtu kule kwao. Alafu hiyo ya mambo ya mwanzo, tunaomba tutakapopaki baadaye tuone itakuwaje, kwa sababu Sister Teresia nafikiri Tuesday na huyo sister mwingine hatujui ni lini. Kwa hivyo tunasema pole, lakini yote tunamwambia Mungu akaweza kuwafariji hawa. Alafu siku ya kufunga ni tarehe 13 mpaka 14 Mei. Suandike tarehe 13 mpaka 14 Mei. Alafu ile ingine ya June ni tarehe 10 mpaka 11 June 2023. Now asubuhi ya leo tumepata kuna Mama Lucy, mke ya ndugu yetu Reverend Ngure. Reverend Ngure alikuwa ni assistant yangu tulipokuwa kule Ospan, na huko ndio mama alikuwa kwa kanisa hiyo. So yeye yuko hapa na ni vizuri tushukuru Mungu kwa ajili yake. So karibu mama, kama unataka kusalamia dakika moja ni sawa, kama roho hataki ni sawa. So yeah. So mnaweza kumpatia ile, alafu tufanye aweze kufanya kusalamia, alafu tutaendelea.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu, mchungaji, mama. Nimeweza kukuja, poleni sana sikuweza kusema kwa sababu nilijua hapa ni nyumbani na nyumbani mtu asemangi akienda saa zingine.
Si lazima useme. Yeah. Exactly.
Kwa hivyo nashukuru nimepata baba na mama wako kwa kanisa. Nimebarikiwa mchungaji, na neno lako limeweza kuniinua.
Amen.
Kwa hivyo mi sina mengi kanisa, niliombewa hapa ilifungua mambo mengi. Kwa hivyo yani kila wakati ninapokumbuka nasikia nikuje nirudishe shukurani. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen. Asante my sister. Alafu vile vile nafikiri kuna Hii kijana yetu ambaye amekuwa hapa kwa mwalimu wa kwaya, waliongea na mama, na baada ya hii tutakaa ili tuone ile barabara Mungu anatupatia sasa. Na nafikiri ni mzuri asimame muone. I think I saw him here. Yeah. Nakumbuka hiyo kijana hiyo. Asante ndugu yangu. So nataka uelewe ya kwamba tuko katika siku za hatari. So unapoenda nyumbani, funga na kuomba. Kwanza ujiombee. Ukisha kuwa self-sufficient ndio unaweza kuombea watu wengine, si ndio? Yeah. Na unaombea nchi, unaombea president, unaombea Mheshimiwa Raila, because he's the leader ya opposition. Na Biblia inasema tuwaombee wao. Na unapomwombea wao, unaombea upande wa serikali kiongozwa na President William Ruto. So hii ni nchi yetu, hatuna pale pengine ya kwenda. Dola imeenda, imeenda, imeenda. Things are wrong. Hawajapata mshahara and whatever. Lakini kwa maombi yako Mungu anaweza kufanya. Nyinyi mlifanya uchaguzi yenu, sasa ilibaki iliyo ngumu ni ya nani? Yeah. Tumpatie yeye vile ilivyo. So wale wameambiwa watapake, mtaniombea, nitaenda Nairobi, tutaenda Kana kule mkutano ya Afrika, na ndio nakwambia amini Mungu. Hakuna mtu alinipeleka huko, lakini ni Mungu peke yake. So Mungu anaweza kufanya hivyo akusaidie, kwa maana usipofanya hivyo maisha itaendelea kuwa nini? Ngumu. Maisha itaendelea kuwa ngumu na haitakuwa rahisi sana, maana usipo connect yourself kwa Mungu utakwisha. Na niliwaambia kuna wale niliona watoto jana peke yao. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amepoteza wazazi yao na akawa hana matumaini. Aliambiwa ya kwamba ukioa, wakanga wanamwambia ukioa, wachawi wanamwambia ukioa wewe utakufa. Unajua kuna wale wandugu ambaye hawataki wandugu wengine wafaulu. Iko namna hiyo. Kuna wale wanangojea ukikufa, wale wandugu wanakuja kufukuza hiyo mama na watoto. So wakamwambia kijana, wewe usioe hapa, maana watoto watafanya nini? So kijana alipoenda kuokoka, alienda kwa pastor akamweleza, na pastor akamwambia utakufa. Na akaoa. Akazaa mtoto ya kwanza, ya tano na sita. Ya tano alirudi akakuja kukumbuka ile pastor, akarudi kanisani. Akapeana Thanksgiving akiwa na watoto, lakini aliambiwa usioe. So Mungu asikwambie usifanye kitu unless utoke isikie kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa watu. Maana watu will mislead you. Now I want you to believe now today ya kwamba hali yako imebadilika katika jina la Yesu. Stand up in your two feet. Kuna wimbo nasema tumekuja. Unakumbuka hiyo? Iko katika Jeremiah 18. Bwana atufinyange. Do you remember that? Wacha Mungu afanye nini? Atufinye. Sawa? Tumekuja.
Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo.
Oh, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Nataka tukariri Hesabu 6:24. Alafu tutasema neema, na wale ambao wameambiwa wapaki mutapaki ili tuwe na mkutano kwa dakika chache. Biblia anasema ya kwamba sasa nataka tu, baada ya kuomba tukiimba hiyo wimbo ya kusema ya Musa ya kusema Bwana aende mbele yenu, kile tulisema tunataka kubariki ile kanisa, unaweza kuja hapa baada ya kukiri, alafu tuta au tuimbe, no, tutaimba baadaye tukiondoka, lakini kuja hapa mbele. I don't know, nafikiri kuna kikapu hapo. Make sure umebariki. Na kama hujatoa sadaka vile vile na 10% and whatever, you are free kuja kufanya. Now 1 2 3. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia ya kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Kama unaamini ni mzuri useme kwa sauti, because ni maombi. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Tutaimba hiyo wimbo ukikuja mbele, alafu tutakuwa tumeondoka. Tutakuwa tumesema neema ile ingine wakati umekuja hapa.
Omba uwepo wako wende nasi, ewe Bwana,
ewe Bwana
wa majeshi,
tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Oh, tutavua mapambo yetu,
mambo
oh, vitu vyote,
vya thamani kwetu.
Oh, mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tuwatoa shingo ngumu,
Tuwatua shingo ngumu, tusamehe.
Hatufai mbele zako,
hatufai mbele zako, turehemu.
Tusafishe Baba,
tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi.
Oh, tutavua mapambo yetu,
mambo
vitu vyote,
vya thamani kwetu.
Oh, mioyo yetu,
yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Sasa tusimame. Na sasa Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama nasi tutasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule Amen, amen, amen. Mungu atembee pamoja nanyi na malaika wa Bwana atangulie mbele tangu sasa na hata milele.
Katika jina la Yesu, amen. Unaweza kuendelea kusalamia yule karibu na wewe na hata ile iko mbali. God bless you.
Umefanya